Ilikuwaje ukaingia kwenye michezo ya vichekesho, ya kuchekesha, na ulianzaje anzaje?
Tulikuwa tunaendelea kufanya filamu na zinafanya vizuri kwa kupitia kampuni ya Mwananchi. Sasa kwenye group wakaja watu ambao walikuwa na wana viwango vya kuchekesha, wachekeshaji. Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa, sasa hivi anajulikana, Ringo, nilikuwa na Chili na mwingine anaitwa Zimwi. Wachekeshaji wazuri sana na wote tunapenda wanavyochekesha. Lakini sasa kwenye filamu hawapati nafasi kwa sababu kwenye kikundi, kwa sababu nilikuwa na kikundi, kwa hiyo wanakuja watu kujiunga, watu mbalimbali.
Walikuwa wanachekeshea wapi? Aha. Okay, okay.
Kwa hiyo mimi nikaenda nikamwambia Mwananchi kwamba nataka kufanya content ambayo itakuwa inazungumzia vichekesho tu, ma story lakini ambayo ya vichekesho tu mwanzo mpaka mwisho. Akanambia sasa tutamtumia nani? Nikamwambia ninao wachekeshaji ambao nilikuwa tayari nishaanza kuwatumia, wanacheza labda mlangoni, kwenye mageti humo
Kama askari.
kama askari kama nini.
Mm.
Lakini hawachezi maudhui ile yote kabisa, kwa sababu maudhui serious unaweka watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo yule bwana akanambia, sasa hawa tutauzaje, hawajulikani hawa. Tutaiuza vipi? Lakini nipe muda. Akakaa kama siku mbili tatu, akanambia sikiliza, nimepata wazo.
Mm. Mhm.
Wazo gani? Akanambia mpigie Majuto.
Aha.
Mimi Majuto mimi nimemuona toka 92 mpaka 95 yuko kwenye TV, na sasa hivi baadaye alienda akawa na TV nyingine Morogoro huko.
Mm.
Sasa nitampata vipi? Akaniambia chukua namba hii piga. Kupiga namba ile ilikuwa ni ya venda ambaye anauza hizo michezo yetu lakini Tanga.
Mm.
Nikamwambia yule bwana namuhitaji Majuto. Akaniambia kasharudi kijijini huko. Na huko ndo kumbe alisha ile television ya Morogoro ilimlipa, akastafu, akanunua sehemu Morogoro na ni huko Tanga, sehemu ambayo ni kijijini, kanunua shamba kubwa, kajenga nyumba yake ya vyumba vitatu, kajenga na msikiti.
Kwamba kaishaachana mambo ya sanaa karudi zake kijijini. Aha.
Akaa amesema kwamba hapa mimi ndio mwisho wangu.
Kaachana na mambo ya sanaa.
Yeah, kwa sababu alishafanya tokea ujana wake mpaka hapo akaona kwamba hapa mwishoni sasa.
Aha,
Basi mimi nikamwambia mtafute, akamtafuta, akaja Tanga mjini, wakanipigia simu, nikamwambia mimi bwana Mussa Banzi. Akasema nimeona Shumileta. Nikamwambia ndio mimi. Kwa hiyo njoo. Basi akapanda basi, akaniambia hata usinitumie nauli, mimi kwenye basi napanda bure tu. Akaja.
Aha.
Alipokuja tukachukua wale wachekeshaji wale vijana na yeye, tukaanza ya kwanza, ya pili.
Kina Ringo na wenzake sasa.
Sasa kila tunavyofanya yule mwindi akawa anauza zaidi sasa kuliko hata zile filamu serious.
Kwa mapokeo yakawa ni makubwa.
Yakawa makubwa sana. Na Majuto akarudi upya na wale vijana nao wakajulikana
Kwa hiyo Mussa, unataka kusema kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kuwaweka Ringo Mzee Majuto kwenye biashara ya filamu kwenye DVD, biashara ya uchekeshaji kwenye DVD.
kabisa kabisa. Ni mimi.
Okay.
Na sio Majuto tu peke yake, hata
Mm. Aha.
Joti na Mpoki, yes, niliwaingiza wakafanya.
Ah.